Na kwingineko ni kwamba vijana zaidi ya 135 maeneo ya Mukuru Kayaba, Fuata Nyayo na Hazina Sokoni wanadai malipo yao baada ya kusimamishwa kazi miezi mitatu iliyopita kwenye mradi wa kazi mtaani. Mbunge wa eneo la Starehe Charles Njagua anazitaka wizara husika kutatua vuta ni kuvute hiyo katika eneo bunge lake, akisema kwamba mradi huo umetiwa doa.
Mradi wa kazi mtaani ulitarajiwa kuwafaa vijana wengi ambao hawana ajira msimu huu wa janga la corona. Hata hivyo, katika maeneo mbalimbali likiwemo eneo bunge la Starehe, kaunti ya Nairobi, baadhi ya vijana wanalia.
So wanafaa investigate penye hii pesa ilienda, cause there is corruption everywhere.
Wenye dai ngiri 10, kuna wenye dai ngiri 6. Tumejaribu kutafuta kila way ya kuongea tupate pesa.
We have the right to speak. So we are speaking and we are asking the government through the PS to tell the boys where their money is.
Mbunge wa Starehe Charles Njagua Kanyi alikuwa eneo la South B kufungua mradi wa shule ya upili ya Nairobi South, na hapa akawasuta wasimamizi wasiowajibika na mradi huo ulioasisiwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Kuna machief waliingilia hiyo kazi wakaanza kuitisha pesa na watu wa administration, na kumekuwa na watu bado najua hawajalipwa. Mimi nataka niseme hapa, watu wameniandikia messages wananiambia nimekuwa mpole sana.
Ni wazi kwamba vijana wameathirika mno wakati huu wa janga la COVID-19, na ufunguzi wa shule unasubiriwa kwa hamu, hata ikiwa ni kwa awamu, kama alivyodokeza waziri wa elimu Profesa George Magoha.
Tutasupport wanafunzi wetu wafuate ile protocol ya health, ndio masomo iendelee kama kawaida.
Ni tujue vile tutashikana na Ministry of Education to make sure watoto wetu wote wanapata nafasi za kuenda shule wakati shule zitafunguliwa.
If you open the door of a school, you close the gates of a prison.
Na huku shule zikisubiriwa kufunguliwa, serikali ina kibarua cha kuhakikisha kuwa vijana wana kazi ya kufanya zaidi ya kazi mtaani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.